Namna moja ama nyingine tulipata ule muamala kupitia mojawapo ya watu wanaohusishwa na sakata la escrow. Kupitia benki ya Mkombozi mimi nilichangiwa ama nipata msaada wa shilingi milioni 40.4 mwaka 2014. Sasa ziko sababu, lakini nachotaka kueleza ni kwamba mkutano huu unahusu kurudisha fedha shilingi milioni 40.4 nilizopewa na ndugu James Rugemalira wa kampuni ya VIP Engineering and Marketing Limited. Kama inavyokumbukwa, kutokana na ukweli kwamba ilisharipotiwa sana kwenye vyombo vya habari kwamba tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2014 nilipokea fedha kiasi cha shilingi milioni 40 na laki 4 za Kitanzania kutoka kwa ndugu James Rugemalira ambaye ni mmiliki wa kampuni ya VIP Engineering and Marketing Limited. Fedha hizo nilizipokea kupitia akaunti yangu namba 0011 010235261601 ya Benki ya Mkombozi. Fedha hizo nilizipokea kwa nia njema kama msaada ama mchango kutoka kwa ndugu Rugemalira ili zinisaidie katika kutimiza majukumu yangu ya kibunge, hususan kusaidia na wananchi wa jimbo la Sengerema lakini na taifa kwa ujumla, kutekeleza shughuli za kijamii, kwa mfano ujenzi wa makanisa, misikiti, kuwasaidia wazazi kulipia karo za wanafunzi wasiojiweza kwa kipindi hicho tunazungumzia mwaka 2014 na kadhalika na kadhalika. Lakini pia fedha hizo nilizipokea zinisaidie shughuli za miradi ya maendeleo ambayo haipo katika bajeti za serikali, na hili muhimu sana kujua. Kisha kuwa mbunge, wananchi wanakuwa na matumaini na wewe ni mojawapo ya watu ambao wananchi wanakutegemea usaidie nao katika kufanikisha shughuli mbalimbali. Sasa moja ni masuala ambayo yanakuwa hapa kwenye bajeti. Kwa mfano, katika nchi yetu kwa miaka kadhaa tumekuwa na utaratibu wa kujenga miradi mbalimbali ya maendeleo kwa ubia. Serikali inashiriki, lakini na wananchi wanashiriki. Kwa mfano, ujenzi wa shule za sekondari ama hata shule za msingi, vituo vya afya, zahanati. Wananchi kwa utaratibu ambao tumejiwekea miaka mingi tu sasa, huwa wanajenga maboma. Wakishakamilisha boma, serikali inakuja kuwezeka na kukamilisha vifaa vingine ndani. Sasa ile sehemu ya ujenzi wa maboma yale ndipo ambako wewe sasa mbunge na wadau wengine mara nyingi wananchi huwa wanatushirikisha. Sasa ukipata msaada mahali fulani wanakusaidia. Kwa mfano jimbo kama la kwangu na vijiji kama 100 hivi. Kwa hivi unakuwa na maombi mengi ya wananchi na ni kwa nia njema usaidie nao katika kujenga hayo maboma. Natoa mfano wa hayo maboma tu, lakini kwa shughuli nyingi. Sasa ndio maana huwa tunapata wakati mwingine fursa za kuomba misaada ili zikusaidie wewe ama wewe mwakilishi wa wananchi kutimiza hayo malengo ya kimaendeleo. Nilipokea fedha hizi kutoka kwa ndugu James Rugemalira bila kujua kwamba fedha hizo zilikuwa zinahusishwa na kashfa ya akaunti ya fedha za escrow kama ilivyo sasa. Na kwenye fomu ya tamko langu kama kiongozi wa umma kuhusu rasilimali na madeni kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995 kwa kipindi kilichoishia tarehe 31 Disemba mwaka 2014 niliiwasilisha ofisi za Secretariat ya maadili ya viongozi wa umma tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2014, ilijumuisha msaada huu wa shilingi milioni 40.4 niliyokuwa nimeupokea kutoka kwa ndugu James Rugemalira, kwa sababu wabunge ama viongozi wa umma kila mwisho wa mwaka huwa tunajaza ile fomu ya maadili. Kwa hiyo fedha hizi niliziripoti, nilizionyesha mle kwenye fomu yangu kwamba nilipokea na tunapaswa kufanya hivyo. Lakini pia kumbuke kwamba tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2015 nililipa kodi kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kiasi cha shilingi milioni 13,138,125, ikiwa ni sawa na asilimia 30 ya msaada huo niliopewa kama ilivyoelekezwa na TRA, na hii ni income tax.
Kwa hivyo, kwa sababu TRA ilisema msaada huo niliochangiwa ulikuwa unastahili kutozwa kodi ya 30%. Kwa hivyo ilikuwa ni pato, lihesabika kama pato na nikalipa. Sasa labda nielezee kwa ufupi sababu za kurudisha fedha hizi. Kwanza, nilipokea msaada huu kama wapokeavyo wabunge wengine, na Watanzania wanajua, waandishi wa habari mnajua kwamba sisi kama wawakilishi wa wananchi si mara moja wala mara mbili, na mimi sio wa kwanza ama na sitakuwa wa mwisho kuomba misaada. Ni jambo la kawaida sana. Wengine wanatumia vyombo vya habari kujitangaza, nimepata msaada kadhaa kutoka kwa ndugu fulani nje na ndani ya nchi. Kwa hivyo mimi nilipokea msaada ule kama wapokeavyo wabunge wengine kwa nia njema, bila kujua kwamba James Rugemalira baadaye angekuja kuhusishwa na kashfa ya fedha za akaunti ya escrow kama ilivyo sasa. Lakini sababu ya pili ni kwamba kwa vile sasa imedhihirika kwamba aliyenipa msaada huu anatuhumiwa kwenye kashfa ya akaunti ya escrow, na sababu kubwa ni juzi, mnafahamu mwezi wa 6 wamefikishwa mahakamani, lakini toka mwaka 2014 nilipopata msaada huu hatukuwahi kuona. Kwanza ilikuwa ni kabla hata jambo lenyewe halijafumuka. Sasa hatukuwahi kujua kama fedha aliyonipa mimi ilikuwa pia inahusishwa na hii kashfa. Lakini juzi mwezi wa 6 amepelekwa mahakamani. Sasa baada ya kupata kuona kushuhudia hicho kitendo, mimi nimepima na kutafakari na hatimaye nimeamua kwa hiari yangu mwenyewe kurejesha serikalini kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA fedha zote nilizopewa kama msaada ambazo ni shilingi milioni 40,425,000 bila kujali kwamba nilishazilipia kodi ya mapato kama nilivyoeleza awali. Na hapa nina ushahidi wa transfer ambao nimefanya leo. Nimerudisha hizi fedha serikalini kupitia huu bado ni mtuhumiwa tu, kwa sababu sasa hivi jambo likiwa mahakamani kama ilivyo sasa, hatuwezi kusema ameshapatikana hatia. Ni mtuhumiwa tu kwa vile hajapatikana hatia, kwa sababu sitaki kuwa sehemu ya kashfa au tuhuma hizi. Kwa hivyo kwa miaka yote hii, kwa sababu kulikuwa na tetesi tu toka mwaka 2014 jambo lilivyoibuka, lakini sasa jambo liko mahakamani. Maana yake ni kwamba angalau kisheria kuna tuhuma sasa za kisheria. Huko mwanzoni ilikuwa ni tetesi tu, vyombo vya habari vinajadili, watu wanatoa maoni yao, lakini sasa kufikia hapo lilipofika kuna tuhuma tayari, na mimi sitaki kuendelea kuhusishwa na hizo tuhuma. Lakini sababu ya nne ni kwamba mimi leo niko mbunge kipindi cha tatu. Nina zaidi ya miaka 12 nikiwa kiongozi wa umma. Kisha kuwa mbunge, na kama walivyo viongozi wengine kwa mujibu wa sheria zetu, wewe ni kiongozi wa umma. Ni zaidi ya miaka 12 nikiwa kiongozi wa umma. Na pia niliwahi, wote tunafahamu, kuwa kuitumikia Wizara ya Nishati na Madini kwa naibu waziri mwaka moja, waziri kamili miaka 4 karibu na nusu, kwa ujumla kama miaka 5 na nusu. Lakini katika kipindi chote hicho nikiwa naibu waziri na waziri kamili, na hata kwa kipindi chote ambacho nimekuwa mbunge, sijawahi kukumbwa na kashfa ya rushwa au ufisadi. Sasa kwa hiyo mimi nimesononeka sana na kufadhaika sana kwa hatua iliyofikiwa, kuona kuwa msaada niliopewa sasa unahusishwa na tuhuma. Kwa hivyo mimi binafsi nimetafakari na kupima, nikaona hapo ilipofikia, ingetokea ningejua mapema kabla ya hapo nisingepokea ule msaada. Lakini sasa hata hivyo limetokea na mimi nikiwepo hai, nikasema basi huu msaada haustahili kuwa kwangu. Sababu ya tano ni kwamba ninarudisha fedha hizi ili kulinda heshima na maslahi mapana ya nchi yangu. Naipenda nchi yangu. Mimi kati ya ni miongoni mwa Watanzania wachache ambao tumebahatika kwa nafasi niliyoipata kama fursa ya kuwatumikia Watanzania. Kama nilivyosema, nilipata unaibu waziri nikiwa miaka 30 na kitu, nikapata waziri kamili miaka 30 na kitu. Sasa kimsingi nchi hii imenilea, nina deni kwake. Kwa hivyo nikasema ili kulinda heshima na maslahi mapana ya nchi yangu, lakini pia heshima ya chama changu, Chama cha Mapinduzi, heshima ya serikali yangu ambayo inatokana na Chama cha Mapinduzi, heshima ya wananchi walioniwakilisha na kuniamini kwa miaka kwa vipindi vitatu sasa jimbo la Sengerema, lakini pia kwa heshima na kulinda taswira ya familia yangu na heshima yangu mimi mwenyewe, nimeamua kurudisha hizi fedha. Sasa nahitimisha kwa kusema kwamba kupokea msaada ni jambo la kawaida.
Ila ikibainika kuwa msaada unaopewa una harufu ya uchafu, hata kama hujathibitishwa na vyombo husika, ni vyema kujiepusha nao, kama ambavyo mimi najiepusha nao.